Kitu kimoja niliwaambia, mtu yoyote aliyeokoka lazima awe na new beginning, new beginning, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Ukiokoka usipokuwa na mwanzo mpya, yani ya kale, tunapozungumza habari ya kale yamepita, means that the whole life uliokuwa unaishi maisha ya zamani inatakiwa ichange, inatakiwa ibadilike, inatakiwa igeuke, uanze kuishi maisha mapya, kuishi maisha mengine ambayo haya maisha ndio Biblia inasema kwenye ile Warumi 12 kwamba hatuifuatishi namna ya dunia hii, bali tunageuzwa upya kwa kufanywa nia zetu. Nia zetu ndio zinazopaswa kugeuzwa, mtu wa Mungu. Ukienda kwenye wokovu na maisha yako ya kale, nothing will change in your life. Nothing will change. Lazima kuwe na mwanzo mpya wa maisha yako. Ukitoka kwenye mwanzo mpya tunaita mbio za uhamisho. Mbio ya uhamisho ni kwamba Mungu anakuambia sasa nimekuita uwe sehemu fulani, ukae eneo fulani. Umekuja Mito ya Baraka, Mungu anakuambia nenda kapige injili. Unajisomba yani mtumishi anaelewa mimi nimetokea sehemu gani mimi. Mimi ni wa kupiga injili mtaani mimi. Kwa wakapiga injili wakina nani? Haleluya. Wakapiga injili wakina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka vitu vibadilike, tunataka mambo yabadilike. Sisi wenyewe ndio tunatakiwa kuingia kazini, ndio tunatakiwa kupiga kazi. Hamna mtu mwingine wa kusema tunamsubiri. Cheki mtu wa Mungu, yani hii ni aibu kwetu sisi vijana kwamba the man of God ameshazeeka, lakini bado ana kiu na Mungu, bado anapambana. Alafu vijana tunakuja oya oya nyingi, mwanangu, leo ngoja niende zangu. Kitoka hapo akichelewa kidogo tu, mimi naibuka, mimi naondoka. Unaondoka na maisha yako, unaondoka na kitu gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us respect our God. Mungu ametupa ni nini tunaita? Ni kama sehemu, amekupa eneo la kutumika. Tumika. Tumika miguu yote miwili, tumika with all your feet. Haleluya. Watu wa Mungu, sisi tuna huduma na tunaendesha huduma kila mkoa tunaoenda, kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa tunakuwa na gathering kwenye wiki. Yaani mara nyingi mwezi umekuwa covered kila mwezi. Na kwa hiyo kila wiki tuna huduma ambayo tunahama. Leo tunaweza tukawa, wiki hii tunaweza kuwa Mwanza, wiki ijayo tutakuwa labda Dodoma, wiki nyingine tunakuwa labda Lindi, wiki nyingine tunakuwa labda sehemu fulani. Kwa hiyo tunapoenda tunaenda na watendakazi. Vijana kama nyinyi wengine wana mambo na wenyewe wana mambo yao kama nyinyi mlionayo. Haleluya. Kama ni hisia na wenyewe wana hisia kama za kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulipowaambia if you need to serve God, minute, maanisha hatuko kucheza. Kwa sababu gani? Wakati tunamtumikia ibilisi bila kujijua, ninazungumza kitu gani? Wakati uko huko hujaokoka, shetani amekutumia, amekugaragaza. Hadi kila klabu wewe una sifa zako. Sifa zote za klabu ya Dar es Salaam, klabu zote za Dar es Salaam, jina lako liko pale juu na vinguo vyako viko pale juu. Haleluya. Mungu amekusaidia kwa neema yako. Why don't you want to change and serve God? Shetani amekutumia kwa miaka yako yote na nguvu kweli kweli. Kwa nini umepata neema ya kumjua Mungu usiseme no, this time now shetani au nipati, au nipati. Nimemaanisha huyu Mungu nitamtumikia mpaka miguu yangu ifanye pya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo tunakuwa na ukawaida. Yani hii ni changamoto ya Watanzania. Tumeasiliwa sijui na vitu gani. Umaskini jeuri. Utasikia mtu anakuambia, tuache bwana, mimi maskini jeuri. Sifa. Sifa kwa maskini jeuri. Haleluya. Tunaathiriwa na vitu vya ajabu, tunaathiriwa na mambo ya ajabu. While Mungu akitutazama anatuona kama ni watu ambao we need to change the system of the world. Tunatakiwa kubadilisha mifumo ya dunia hii.
Na ndio maana anasema tusienende kama dunia inavyoenenda. Kwa maana yake nini? Kuna vitu tunavyotakiwa kuhakikisha sisi wana wa ufalme tunaingilia kati ili kubadilisha system, kubadilisha mifumo. Haibadiliki hivi hivi. Ni mpaka Roho wa Mungu awe ndani mwako. Ni mpaka Roho wa Mungu ajae kwa wingi ndani mwako. Haleluya. Nilikuwa nawapa tu namna ambayo nawaambia tunaenda kwenye ibada zetu na watu wetu, watendakazi wetu. Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo tukisafiri Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ile Jumatatu, Jumanne, Jumatano wanakuwa wako kwenye movement usiku, wanatembea. Yaani kama tumeenda Dodoma usiku saa 10 they are moving, wanapita kwenye mitaa ya Dodoma saa 10 usiku wanaomba. Sisi kama wabeba maono tunaanza kuanzia saa 6 mpaka saa 10. From Monday, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tunapita kwenye mitaa kila mkoa tunaoenda. Siku ya Alhamisi ndio siku ambayo tunafunga mahema, huwa tunafanyia huduma zetu nje. Siku ya Alhamisi ndio huwa tunafunga mahema. Mtu wa Mungu, we spend our night from Thursday to Saturday. Jumapili ndio tunafungua mahema. Kwa hiyo usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 10 tuko kwenye hema. Mnapiga maombi. Sijui kama mnanielewa watu wa Mito ya Baraka. Sijui kama nazungumza na watu naeleweka mtu wa Mungu. Haleluya. Ninachomaanisha ni kitu gani? Take time. Hebu wekeni mikakati ya kusema let us spend our night praying for people to come to the church. Watu wengi sana wako huko mitaani. Maisha ni ovyo. Tumezunguka Dar es Salaam, tunazunguka usiku, Kariakoo watu wamelala, hawana direction, hawana nini, hawana kitu chochote. Hawana issue, hawana vitu, hawana lolote. Haleluya. Inawezekana tunaongea na wengine mko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, hao watu wanatokaje kule? Ni mpaka tupige sisi sauti zetu, tuombe, kuwavuta, kuwatoa kule, kuwaleta kwenye neno la Mungu. Haleluya. Biblia inasema hivi. Ni Ayubu hii. Napenda Kiingereza, inasema hivi. If you obey and serve God, you shall spend your days in prosperity and your years in pleasure. Anamaanisha nini? Ukimtii na kumtumikia Bwana utaspend. Anaposema you shall spend your days in prosperity, manake Jumatatu yako unatembea kwenye mafanikio, Jumanne yako unatembea kwenye mafanikio, Jumatano yako unatembea kwenye mafanikio, Alhamisi ya kwako iko kwenye mafanikio, Ijumaa ya kwako iko kwenye mafanikio, Jumamosi ya kwako iko kwenye mafanikio, Jumapili ya kwako iko kwenye mafanikio. Ndio maana anasema and your years in pleasure. Mwaka wako unakuwa na raha kwa sababu wiki yako unatembea juu ya mafanikio. Lakini anachokizungumza pale anasemaje? If you obey and serve God. Hii ni kanuni. Ukimtii na kumtumikia Mungu. Do you serve God? Do you mean it? Mnamaanisha katika kumtumikia Mungu? Wakati tunahubiri wengine wanasinzia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lini tutatoboa mtu wa Mungu? Lini?